I feel I should just vacate because also I don't want to walk around people are looking like, oh, so huyu ndio yule Knight Mildred and sijui shaymaster, sijui ngine nani, sijui Mitcheal or whatever. I don't want me spendi madrama. This is useless talk. I don't talk to women ambao wajiheshimu.
Okay.
Unatumiaje mwanaume pesa kwanza? Acha nikuulize.
He's my man.
So unamtumia hela?
Yeah, he's my man and I love him.
Uko na akili timamu wewe?
Tena sana.
Utumie nguvu zako alafu unatumia mwanaume hela akuja akanibaie manguo, maswiti na endelea kutuma mama.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unajua naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo naoma kidogo, itabidi mnisamehe, hiyo sio sauti yangu, nyinyi wenyewe mnajua. Huwa kila siku najihisi mtamu sana. Anyway, leo nimekutana na Milly na Milly tumeona kabisa tuketi chini tupige story. Unajua pia sio vizuri kila wakati tunagorofishana, tunagombana, kitu ambacho kwa kweli sijakipenda sana. Lakini pia ana haki ya kufanya hivyo because mimi mwenyewe nilimwomba msamaha kwenye simu na nataka nimwombe msamaha kwenye kamera, niseme kwa kweli nilikuwa nakuja kwake bila idhini yake, kitu ambacho sio kizuri, na tupige story, aseme kama bado wako na shaymaster ama ndio hivyo mambo yamekuaje. Mambo vipi Mamilo?
Mambo poa.
Mambo fresh barida.
Kabisa.
Oh, kwanza kabisa samahani, maana nilikuwa nakuja kwako bila idhini, nakuja na kwa kama tunaleta vitu ambavyo si havieleweki. Yaani sio vizuri.
Wa? Anyway, it's okay. Sina la kusema. Today, I'm okay.
Yeah. Okay, so mimi leo sijakuja kwa ubaya, lakini pia ni afadhali nijue bado mko na shaymaster ama ndo hivyo mambo yalienda vile yalivyoenda.
shaymaster. Yani siwezi pumua, naenda huku oh, shaymaster, naenda huku oh, shaymaster. Siwezi pumua, job siwezi pumua, yani it's so frustrating in the neighborhood. Hata by then nimeamua nahama. Actually, nilikuwa nimeongea na some agents and I just have to vacate from this place because mimi na drama, Mi ni mtu napenda mambo ya kwangu. Sipendi ile watu wanaingilia ya kwangu, you get.
Yeah.
So that is why I was getting angry, like, who are you? Umetoka wapi? Mbona unaingililia ya kwangu? Sikujui, unijui, whatever they show, what, as in, I don't know, it's so frustrating. And then pia unaelewa ukishakaa na mtu kwa muda, umeinvest time yako, umeinvest like your feelings, umeinvest whatever you can get. Let's talk of even money. Umeinvest pamoja, like you see a future, and then cause hii kitu najua imefanyika within a week, like it's still so traumatizing for me. But ni sawa, maybe sometimes some things happen, na pia ndio ujue, yani maisha ni journey, right? So as you go, huwa una learn, so this is it, this is what I should do next time, this is what I should not do. So I guess I've learned my lesson. Yeah.
Okay, so wewe na shaymaster mko pamoja, that's the thing I want to know. Because pia wale wengine wanahitaji kujua kama bado kuna shaymaster na bado shaymaster mko pamoja.
Unajua ukisema wale wengine ni kama unanicompare. I feel na feel, yani na feel tu nimekosewa heshima mara mingi from the beginning of this thing. Kwa hao wengine kwanza, hao madada wawili, I don't know if there is still many of them, but I feel wao wenyewe mwanzo wamenikosa heshima. Ukishajua mwanaume yuko na mtu kwake, meaning huo ni bibi. Number one, unafaa unaheshimu. Unajua, okay, kumbe kuna mtu anaishi na wewe mwanamke na heshima zako unajiondoa. Kama mwanaume ilifaa kuwa yani anakudhamini kabisa, basi anaondoka kwa huyu anakuja anakufuata, because it is men ndio wa kufuata wanawake, right? Sio mwanamke kuja kufuata mwanaume. So I keep asking myself, these ladies, what they did, what if na wao pia itakuja kuwafanyikia hivyo? Like imagine umeoa uko na mtu, alafu mwanamke anakuja tu eti kwa mlango yako, heri hata mpatane nje kwenye kiwanja, lakini anakuja kwa mlango yako to do that. So I don't know if they picture what if na wao pia itakuja kwa hivyo, you get. So I feel number one, these women disrespected me. I feel they are so naive. I feel they're so okay, not to some point mimi mwenyewe nimekuwa naive, eti nimeamini mtu kumbe tuko watu 50. Mimi hata sijui kama kuna wengine, by the way. Imenisumbua akili. But no matter what, I feel so disrespected. Number two, I feel disrespected by this man because this man knows who I am. Mimi ni mtu napenda vitu straightforward. You get? Sipendi vitu kwenda hivi. So I feel this man also never respected me and I feel I deserve better. That is why nimeamua kui cut off, because Peace of mind ni muhimu. Unaona?
Okay, naomba nikukatishe kidogo tafadhali. Alafu kuna sijui ulifanyaje ukajua my TikTok. Niliona kuna kinini fulani clip chako nilipost, ukaja akawa ndio hivyo ukaniambia pull down that clip. Sasa unajua uliposema hivyo mimi kumbe nikaangalia nikajua ni wewe. Nilipokufuatilia kumbe unafanya vitu kama vlogs nini nini kwenye TikTok yako, vitu kama hivyo. Niliona ni Millie Night ama Knight Mildred, kuna kitu kama hicho, Night Zero something, hata sijakumbuka vizuri.
Yeah, it's Knight Mildred by the way. So yeah, mimi I'm a business woman. Niko kwenye fashion and beauty industry na lazima vitu nitazipost na ndio pia napata clients, you get? So nazipostingi pale Instagram, nazipostingi Facebook, zingine pia ziko TikTok.
So nikuulize Mamilo. So for example umesema unaposti sijui ni YouTube. YouTube unaitwa nani?
Naitwa Knight Mildred.
Knight Mildred. So yani una feel like sasa hawa wanawake the more wanafanya the more watu wanakuharibia. For example wale ma business woman wako ambao wanakufuatilia wanaona ufanye kitu kizuri mpaka una lose customers. So that's what you want to say.
I believe loyal customers will always remain because they believe in my work, so they will remain. Wengine wakifeel wametatizwa na mambo ya kwangu, I really apologize. I wouldn't want to lose my clients. Na apologizia because even me myself, hii si kitu sikuwa nilikuwa nimeexpect ifanyike, but pia nashukuru tu Mungu imefanyika, pia nimejua mtu nakaa na yeye, you get? But I wouldn't post this on my platforms. Mimi mambo yangu ni kazi, pia napenda kutravel by the way. Napenda kutravel nje, napenda kutravel within. I'm an adventure person and whenever I travel utapata tu nimepost hapo. So yeah.
So unasema unapost wapi? Instagram. So do you have a YouTube channel? That's what I'm asking. Because for example mimi kusema kweli niliona ukipost TikTok vitu vya sijui ni kutravel time ulikuja by the way, I never knew your handles. It's only because ni vile ulicomment ukasema pull down that video, unaelewa? So kutoka hapo nikakujua, nikaenda kufuatilia, nikaona una travel sijui na mandege kwenda wapi. So Mamilo, that's why you feel like hawa wanawake wana kudisrespect sana.
Yeah, si ati mambo na sijui ndege, mi nilifeel wameni disrespect as a woman. Kuna ile woman to woman. Nilifeel wao wenyewe wamejishusha chini thamani kufuatilia mwanaume. Vitu zangu mimi na post, nimekwambia TikTok, nazipost pale YouTube. Yeah, hata wewe mbona hujaangalia?
Sasa mimi sikuwa najua uko na YouTube channel. Ningejuaje? Anyway, huyu mwanamke sijui kama mtamsupport au msimsupport. Nyinyi ndio mtaona, lakini pia she has said kuwa ye mwenyewe hahitaji mambo mengi na shaymaster, anahitaji. So for example nikuulize, watajuaje kabisa wewe mambo na shaymaster huyataki? Na shaymaster yeye mwenyewe hakutaki?
Nimekwambia mwanzo nahama huku. Mimi I don't want drama with my I love a peaceful neighborhood. That's why niliamua hata kukaa huku. So to me, I feel I should just vacate because also I don't want to walk around people are looking like, oh, so huyu ndio yule Knight Mildred and sijui shaymaster, sijui ngine nani, sijui Mitcheal or whatever. I don't want me spendi madrama. So I'm vacating from this place because mimi najitegemea. Nikichukua mtu, yani si kuchukua azi, nikiamua kukaa na mtu na mtu ni yule bado yuko nje nje, meaning bado hajaamua kutulia na mimi niko ready kutulia. You get the difference? So I'd rather take it aside and hold on till I get mtu mwenye yuko ready kutulia.
Okay, so nikuulize Mamilo. Uko tayari labda kukutana na shaymaster, Mitcheal, Renny, mketi chini, akikuchagua wewe ukwe naye ama akikuchagua mtu tofauti, you just let it go?
Sasa wewe, let me just ask you. You think I think you're gonna post this, right? I think this is enough message to them. I'm out of that weird box, the weird bracket. Si eti naringa, no, si eti, but I believe a woman na dignity zake unafaa ujiamini, inafaa ujieke in a place that hata mwanaume akisema, yani ile tuseme mwanaume amue huu ni mwanamke nataka kukaa na yeye, kuna hiyo dignity mwanaume anajua this is the woman, you get? So I don't want to be in that weird bracket, and the only person I can face here maybe ni shaymaster because I need to Make it even clear. Maybe if it's on camera, like, I'm done with this. For the ladies, I wouldn't lure myself eti nakaa nao naambia nimeachana. I don't lure my dignity to that level. No, I don't do that. It's upon them. Wao wenyewe wakiamua wasukumane na yeye waendelee kwa hiyo bracket, that's upon them, because mi mwanamke anafaa jiheshimu na sitajiloa chini eti nakaa na wao chini kuambia mimi nimemwacha. That is bullshit. I don't do that. So to mimi, I'm done with that. I'm done with all this, and majaliwa nitapata mtu mwingine.
Okay. Okay, kwa faida ya kina hao wengine, unajua kuna wale wanawake ambao labda hawezi amini, for example, hawezi amini kuwa umeachana nao na umeachana na Shaymaster.
Gani? So what am I supposed to do?
I feel like ni watafute nyote pamoja, tuketi chini, tuongee tu kwa uzuri tu, yaishe kiroho safi.
Sasa niwaambie nini? Niwaambie nimewachia hivyo?
Okay, so what if Shaymaster aseme bado anakuhitaji?
That's up to him.
Yeah.
If he needs me, by the way, what I can say, if he needs me, then he needs to do the right thing, of which hajafanya miaka 3 na. So no, hapana. I don't want even to be convinced. I know I'm done with that crap. Because mwanaume anafaa jiheshimu pia mambo ya kwake. Mwanaume ukiwa na kwako unajivunia, you know what? Kwangu ni pale mi kama mwanaume, yule ni watoto wangu, yule ni bibi yangu. There's that ego of a man. Sasa yeye mwenyewe amejikata, amejishusha, sio mimi nimemkata. Mimi no. I need a man mwenye ako na heshima. I need a man who values his home. Unajua wanaume, by the men cheat, let me tell you. I'm not trying to discriminate or whatever. But men cheat. Lakini mwanaume kumbuka kwako na uifunge ya kwako. Yani make it in a way that your home is your priority. So that's it. He never made his own priority. Kitambo mwanamke akuje kwa mlango yangu kuniambia shit kwa mlango yangu, meaning yeye mwenyewe ameifungua mlango ya kwake. Ameiacha wazi. Meaning ameacha wazi hata mwanaume basi aingie na pia niende naye. You get?
Okay, nimekuelewa.
So yeah.
Mimi wewe nataka nijue kama kabisa ameachana na Shaymaster. Mimi nitajua.
Kwani mtu anachana?
Mimi nitaenda kwenye lakini kama mnapostiana kwenye channel yako tutajua.
Okay, sawa.
Mimi the only thing I'll do, nitatafuta sijui Knight Mildred ni post pale nini hiyo.
Okay, ngoja. Nimedelete picha zake zote.
Kwa nini?
Why would I keep memory of such crap?
So hakuna vlogs zako na yeye?
Yeah, okay, ziko zingine tumefanya hivyo tukipika pamoja, tumezifanya mingi. I don't know, maybe I just delete. I'm not sure, but zipo.
Don't delete them. Sasa mimi niende niziangalie kwanza nione vile mapenzi yalikuwa ya moto sana. Anyway.
I loved him honestly. Nilikuwa nampenda. Kukaa na mtu sio kitu tu ya kuamua. Inauma by the way, sitajifanya mi roho ngumu, no. Kiukweli inauma because huyu ni mtu nimekaa na yeye. Alafu this happens out of a blue moon. Nahisi vibaya, sitakataa by the way. It really Wah.
Anyways, Mamilo, mimi nitakutafuta wakati mwingine tena tupige story because unajua hicho ndio kitu ambacho mimi nafurahikia sana. Na naamini kabisa umenisamea kutoka moyoni mwako because vitu ambavyo nimekufanyia ni vingi vibaya, kukuja kwako ghafla bin na kupigia simu kutoka nowhere. Anyways, maze, mimi naona kama nitatafuta hiyo channel yake niweke kama tuone hizo vile walikuwa wanafanya Shaymaster, tucheke kidogo na mapenzi ndio hivyo yalivyo, lakini sisi tunasikia vizuri mmeachana, tafadhali, because mimi ama si ati hiyo si furaha yangu, lakini anyway, mimi sasa nitakuwa nakutafuta.
Oh, unaweza suggest nini?
Okay, my suggestion is nitawatafuta na Shaymaster bado.
I don't want to be next to him.
Okay, I'll try my best.
Unajua cha muhimu nimekusamehe, si hiyo ndio cha muhimu?
Nashukuru sana.
Nimekusamehe. Kwa wale madada, to me I feel ndo wanafaa kuniomba msamaha.
Okay, for me nitawatafuta basi.
For si eti mimi siwezi omba msamaha, wao wenyewe waniombe msamaha. Manake ni wao ndio wamekuja kwa mlango yangu. For Shaymaster, venye tu nimesema, I need a peace of mind. Hii drama hapana. And for not just for now, mimi nitapata mtu mwingine.
So in short you are single.
I'm single.
In short, Knight Mildred ako shingo na single, ako shingo na shingo na single. Na unaona akosema yeye ako single. Sasa mimi sijui kama naweka namba yake hapo, hapana. Hawezi kubali. Anyway. Sawa, lakini kama mkimhitaji nitawekea tu link yake hapo, labda amepin link, amepin comment, amepin nini kwenye channel yake. Sasa siwezi jua. Anyway, hapo lakini nimeshukuru sana Mamilo kwa muda wako, si kitu ambacho nakichukulia, yani I don't take this for granted by the way. Nimefurahi sana na nimefurahi sana because today tumeketi chini tumepiga story na ina flow vizuri kuliko ile alinakuja na nifukuza mnanipiga masufuria, sikupenda ujue.
I hope sikukuumiza by the way.
Hakuniumiza lakini we ni hali ya kazi, mimi najua tu.
No, I was outraged. Nilikuwa nimekasirika kabisa.
Sawa lakini.
Ila ni sawa tu ya maisha by the way. I feel at peace knowing the person I've been, the animal that I've been staying with. But it's all right. Mi najua nitapata. Kuna mtu yule huko nje ananifaa. Yeah, na kuna mtu mi pia namfaa. So, it's all right.
Okay manze, nashukuru sana kwa kunisikiza, kwa kunipa sikio lako na macho yako kumtazama mtoto mzuri Knight Mildred ambaye amesema sasa hivi yuko single. Shaymaster na yeye yani ni maji na mafuta kabisa. Anyways, itabidi mazee mnifuatilie. Alafu pia kwa faida, sijui kwa faida wale ambao wanataka kuona Shaymaster na Knight Mildred kwenye channel yake, mimi sijui kama ako huko. Mimi nitajaribu nitafute hiyo link yake, kinikosa nitampigia simu anitumie. Niweke tu tuone kama, ama kwanza nitaenda nifanye utafiti mimi mwenyewe hivi kweli vitu anasema kama ana YouTube channel ama anatufumbaza bumbaza tu ile yale kutuambia tu. Anyways, mazee subscribe kwenye channel yangu, zidi kunisupport kabisa, tupae juu kidedea. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, kuzungumzia mtu mbadi, mtu mnyamwezi, mtu mbadi kabisa ni Aleko Boxer. Fika pia kwenye channel yake mazee, subscribe angalau tupande juu zaidi. Huyu kijana amelala sana, amelalisha sana bana. Hebu a subscribe, a post mavitu pale. Bye bye till next time.